Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV habari, ikiwa ni Machi 7, 2024. PMTV habari tumekuja kutembelea katika soko la kimataifa la samaki la Feri ambalo lipo jijini Dar es Salaam katika halmashauri hii ya jiji la Dar es Salaam, na kubwa zaidi tumekuja kufahamu biashara ya samaki, soko la samaki kwa hivi sasa linaendaje? Soko la samaki Feri ni soko kubwa sana kwa hapa Dar es Salaam, lakini ambalo pia linalisha nchi kwa ujumla kwa kiasi kadhaa katika biashara ya samaki wanaovuliwa katika maji chumvi. Kwa hivi sasa soko la samaki lipoje? Tumetoka katika hali ya baridi baridi pamoja na mvua, sasa hivi kiangazi kidogo kimeshamiri, soko likoje?
So upatikanaji kwanza kwa soko likoje, labda tuongelee upatikanaji wa samaki. Kwa kawaida upatikanaji wa samaki kuna vipindi ambavyo ni tofauti kidogo na mvua na kiangazi. Vipindi vyetu sana sana tunaangalia hali ya upepo. Kuna upepo wa kaskazi, kuna na upepo wa kusi. Wakati wa upepo wa kusi ambao ndo tumeukaribia kuanzia huu mwezi wa tatu mwishoni, mwezi wa nne mpaka mwezi wa 11, hapo upatikanaji wa samaki huwa ni mkubwa sana, kwa sababu hali ya upepo baharini ni tulivu, ni shwari. Kwa hiyo wavuvi wengi wanaenda kwa ajili ya kufanya mavuvi yao na wanapata. Lakini kipindi kinachoisha hiki kinachoelekea mwishoni mwezi wa nne na kuanzia mwezi wa 11 mpaka sasa hivi, hali ya upatikanaji wa samaki ilikuwa imeshuka kidogo, inatokana na hali ya upepo wa kaskazi. Kaskazi ni upepo mkali ambao unakuwa upo baharini, kwa hiyo hali inakuwa si shwari. Kutokana na hali kutokuwa shwari, wavuvi wengi hawaendi kuvua, lakini hata wanaoenda kuvua wanaondoka mapema, yani kutoka baharini. Kwa hiyo kitu wanachokipata ni kidogo sana ukilinganisha na nyakati ambazo hali ni shwari. Kwa hiyo kutokana na mavuvi yao, tafsiri yake tunaiona sokoni. Ina maana kama sokoni wanaingia samaki wachache kutokana na upatikanaji kuwa mdogo, hivyo hivyo manunuzi, yani uwezo wa soko kulisha utakuwa umepungua kwa kiasi chake, kwa sababu soko linalisha samaki na samaki hawapatikani kwa wingi kama inavyokuwa wakati wa kusi. Umeona? Yeah. Kwa hiyo tunavyoelekea sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha kusi, tunategemea kwenye biashara ya samaki. Biashara ya samaki inabadilika badilika sana. Bei inatokana na upatikanaji wa samaki. Samaki wakiwa ni wengi sana, bei inakuwa ni ya kawaida, inashuka kidogo. Lakini katika kipindi ambacho upatikanaji wa samaki ni mgumu, bei inakuwa juu sana. Umeona? Kwa hiyo kama tunaongelea kibiashara, bado muuzaji kama atawapata samaki atafaidika, bei haita, kwa sababu bei inakuwa juu. Umeona? Kwa hiyo uwekezaji wake unarudi kiasi fulani. Lakini kwa mvuvi uwekezaji wake unakuwa anapata hasara kiasi fulani, kwa sababu akilipia mafuta kwa mfano analipia lita 200 za kumwezesha kwenda labda kilomita 50. Umeona? Kwa hiyo haijalishi amepata au hajapata, ni kilomita 50 hizo hizo alizoenda. Umeona? Kwa hiyo alichokipata ni kidogo, hakitaweza kulipa mafuta. Kwa hiyo ataoperate kwa deni mpaka hapo hali itakapokuwa shwari, akapata faida kwa ajili ya kulipa hilo deni na kuanza kutengeneza faida zaidi. Kwa hiyo ninaweza nikakujibu hivyo kwa swali lako lililokuwa linaongelea upatikanaji wa samaki sasa hivi na hali ya biashara ilivyo.
Okay, labda unaweza ukatuambia kuna aina ngapi za samaki na bei zake? Tumezoea sisi Uswahilini huko tunakutana nao tunaita dagaa mchele, ndo tunaokula, lakini kuna samaki wakubwa tu ambao kidogo bei yake mtu anakuwa anashindwa kuifahamu mpaka aende supermarket huko. Hebu tuambie aina za samaki na bei zake, na inapotokea kuna uhaba basi hao samaki kiukweli bei yake inaweza kazidi hata zaidi hapo.
Aha. Kwanza samaki wako wa aina nyingi sana. Labda niwataje kwa makundi yake. Kuna samaki kundi la kwanza ni hawa kaa, umeona, ambao wanaendana na upatikanaji wake wao hauendani na pepo za baharini, kwa sababu mara nyingi kaa wanakutwa sehemu ambazo si ndani ya bahari. Yeah, of course ni sehemu ya bahari, lakini mtu haingii majini sana kuwatafuta. Lakini kuna pweza na ngisi, hili ni kundi jingine ambalo wengi wanaenda kuwachukua sehemu ya miamba tunaita coral reefs.
Umeona? Kwa hiyo wanaenda kulambaza kwenye miamba kwa ajili ya kuwatega hao ngisi na pweza. Lakini aina nyingine ambayo sasa ndo aina kubwa ni samaki wa kawaida, tunaita samaki wa kawaida. Samaki wa kawaida humo utawakuta mchele ulioulizia, utawakuta samaki wa saizi ya kati kama mbono, kama ngulangula, kama vibua, utawakuta samaki kama tasi, umeona. Lakini kuna samaki wakubwa, umeona, ambao wanachukua kufatana na mnada ulivyo, wanaweza wakauzwa mpaka kwa 200,000 mpaka 300,000 nyakati nyingine, lakini wanaweza wakashuka mpaka 100,000, umeona, kufatana na saizi zao. Kuna samaki kama jodali, umeona, samaki kama hao, kuna samaki kama mbawasi, umeona, ya hao ndo samaki wakubwa wakubwa ambao wana fetch price kubwa wanavyokuja hapa sokoni.